Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tu au aje darasa saba, hicho kitu kigumu. Umeelewa? Eh? Yaani mchezaji wa Simba hawezi kutoka akaja akaenda Yanga. Ukiona hivyo labda tumemalizana naye tumemwacha, ndo Yanga anaweza kumchukua. Lakini sio mchezaji ambaye sisi bado tuna mahitaji naye. Yanga hawezi kuchukua mchezaji. Yanga anachukua kama kina Mkude wale tushatupa jalalani, ndio Yanga anaenda anafanya nini? Anazoa. Lakini kuchukua mchezaji wetu si Yanga uwezo wao. Kwanza hawana hela. Gharib kwa ni tajiri namba ngapi Tanzania? Gharib tajiri namba ngapi?
Sina.
Hata kwenye kumi bora yupo. Sasa anaweza akashindana na tajiri namba moja East Africa hii. Hawezi kuchukua mchezaji wetu, hela hana. Wewe godoro moja lile godoro moja. Wewe ushawahi kununua godoro mwaka gani?
2011.
Ah, mpaka leo miaka mingapi imepita hujanunua godoro?
Mingi sana.
Sasa kuna tajiri pale. Lakini Simba tajiri yetu sisi ana vitu vingi ambavyo kila siku ukiamka lazima ukiguse kimoja. Umeelewa? Pale ndo unapata nini mtu tajiri.
Lakini wao wanamuita profesa na muhitaji Jean Baleke.
Profesa tatizo anaweza akamhitaji lakini hela hana.
Profesa Nabi.
Yule Gamon hela hana, hawana hela ya kumnunua Jean Baleke. Na Jean Baleke hawezi akatoka form 4 aende form ngapi? Aende darasa saba. Kwa sababu mimi nina uhakika kwenye mashindano ya kimataifa sisi tunasonga mbele, yeye atarudi nyuma. Jean Baleke kacheza tangu aje Simba kashacheza mechi kubwa ngapi? Hivi angekuwa Yanga angepata hiyo bahati. Yanga mpaka sasa hivi ana miaka karibuni 12 13. Hajawahi kukutana na majiant. Giant wao wanatamba kakutana naye ni TP Mazembe. Sasa TP Mazembe sasa hivi hata nafasi ya 14 hayupo. Lakini huku Simba tushacheza na Wydad, timu namba 2 barani Afrika, bingwa mtetezi. Tushacheza na National Al Ahly, tushacheza na Orlando, tushacheza na Kaizer Chiefs, wakubwa wote tushacheza nao. Kwa hiyo huku anaonekana, huku anauza. Tushacheza na Raja Casablanca, tushacheza na Horoya. Umeelewa? Kwa hiyo huku atacheza mechi kubwa na atacheza mashindano makubwa, kwa sababu mashindano ya African Football League mwakani tena tunacheza tena kama kawaida yetu.
Nao wamo.
Umeelewa? Wao hawamo mpaka twende tukatengue ile sheria kwamba nchi moja itoe timu mbili, wao ndio wanaweza kaingia. Lakini ile sheria ikibakia vile vile Yanga hawezi akaingia.
Kwani kuna hiyo sheria? Kuna hiyo sheria?
Sheria hiyo ipo, kanuni hiyo ipo kwamba nchi moja inatakiwa itoe timu moja. Kwa sababu kama ingekuwa hakuna hiyo kanuni, Misri wangeingiza timu tatu, angeingia pale kuna wakubwa, kuna National Al Ahly, kuna Pyramid, kuna Zamalek.
Piramidi.
Ukienda Morocco kuna Wydad, kuna Raja Casablanca, kuna Berkane. Wote hao ni wakubwa, walimzidi Simba. Kwa nini wale hawapo? Kwa hiyo kuna kanuni pale imewekwa na hawa wamba. Hawa wamba wenyewe nani hao? Washajiwekea yani defensive mechanism. Tushaweka wigo, tunasema watoto wa mjini kwamba pale uingii kijinga jinga. Nchi moja timu moja. Yeye akitaka kuingia pale kwanza atushushe sisi. Sasa ataweza kutushusha sisi? Kama
Huenda vigezo vikawatoa Simba.
kwa kigezo kipi?
Kwani vigezo gani ambavyo wanaviangalia?
Pale wanaangalia kwanza, kitu cha kwanza renki kubwa. Si namba 7, Yanga namba 20, 24, 20 na ngapi? Umeelewa? Makundi tumefuzu wote. Pointi alizopata Yanga ndio tulizopata sisi. Na hapa kwenye makundi mimi nina uhakika Yanga hapa biashara yake imeisha. Mechi tatu Yanga aambulia hata pointi moja.
Unamaanisha nini?
Nakwambia Yanga anatoka Algeria anapigwa, anakuja hapa na National akipata masiara hapa anapigwa, akitoka hapa anaenda na Medeama tena Ghana anapigwa. Mechi tatu Yanga pointi hana. Sasa tumuone ajipapatue. Huku sio totoni, huku sio ligi. Kusema kwamba unaweza ukashiriki uchawi uchawi, huku hakuna uchawi. Huku hakuna kuingia uwanjani saa 8 uanze kuruka ukuta, ukiruka ukuta huku unafungiwa. Umeelewa?
Lakini wachambuzi na wadau mbalimbali wa soka wanaona kama kikosi cha Yanga ndicho ambacho kitaenda kuonesha ushindani katika hii michuano.
Mimi ni mtu wa mwisho kuamini hilo. Ngoja tuone mashindano haya, si yanaanza kesho kutwa, kwani hichi kiama? Hichi sio kiama useme kwamba hapa tunazungumzia dalili kwamba kiama hatujui tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani. Ila ni dalili. Umeelewa? Siku hatujui, anajua mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii ni tarehe zishapangwa, haya ni mambo ya kidunia. Tarehe 24 Yanga yuko wapi?
Uwanjani.
Algeria uwanjani. Simba tarehe 20 ngapi?
25.
Tarehe 2 tena yeye yuko na National, sisi tunaenda na Jwaneng Galaxy.
Na anasema atakuonesha njia ya kuweza kupata ushindi mbele ya miamba ya soka pale katika uwanja wa Mkapa.
Atuonyeshe nani sisi? Sasa sisi au yeye? Sisi ndo tumuonyeshe yeye au yeye atuonyeshe sisi?
Ushindi mnono anasema naenda kuanzisha.
Nakwambiaje, ile ni National. Umeelewa eh? Kwanza wale watu washasikia. Na kikubwa kitakachowaumiza Yanga ni huu ushindi walioifunga Simba. Kama Belouizdad au National au Medeama walikuwa wanajiandaa wakijua Yanga ni timu ndogo. Kwa sababu ameshaifunga Simba, timu namba 7 barani Afrika. Timu iliyokuwa kwenye ya African Football League na National Al timu namba 1 barani Afrika. Alafu ikatoka nayo sare, ikatolewa kwa kanuni. Hapo wewe umemfunga goli 5 kiuchawi uchawi. Wale hawajui uchawi, wale wanajua wewe umemfunga kihalali. Kwa hiyo wale wanajiandaa mara mbili ya. Umeona hii ni disadvantage kwa Yanga. Yaani ni afadhali ile mechi ingetoka sare au angeshinda goli 1 kuliko goli 5. Yaani hii inaenda kumchongea, yaani yeye ameenda kujipalilia makaa. Sisi Waswahili tunasema amejisemelea mwenyewe.
Amejisemelea mwenyewe.
Kwa hiyo kitakachokuja kumkuta, yaani hivi ninavyokuambia, Belouizdad wamejipanga vibaya. Wanajua wanakuja kucheza na timu kubwa, kumbe hamna kitu, maskini. Kashinda tu kiuchawi uchawi. National naye anajipanga kwa sababu anajua kama huyu Simba nimefuzu mimi kwa kanuni na Simba. Sasa kama Yanga kamfunga Simba 5, tafsiri yake Yanga si bora kuliko nani? National. Kwa hiyo National atajiandaa mara mbili ya, ndio maana ndio uhakika National atakuja kupata matokeo hapa hapa kwa Mkapa. Yanga ana uwezo wa kumtoa.
Tunamalizaje sasa mzee wangu?
Kikubwa hata historia ukiangalia Yanga na National wamekutana mara 8. Yanga kafungwa mara 5, yeye ameshinda mara 1, sare mara 2. Simba amekutana na National mara ngapi? Mara 8. Simba kashinda 3, National kashinda 3, Simba kasuru 1 na National kasuru 1 nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa kumalizia, na wasihi mashabiki wenzangu, sawa pindi za hamasa umezisikia zimeshaanza, basi tuanze kuhamasishana, tuanze kuvaa jezi zetu. Acha ondoa swala la aibu. Vaa jezi tayari mji uchafuke kama tulivyochafua kwenye African Football League, tukaisupport timu yetu na tukapata tuzo ya mashabiki bora. Kwa hiyo na sasa yani wala sipepesi macho. Yani mimi ndo mtu wa kwanza. Yule mwalimu wa physics sisi yule ni mbovu na yule ndo alotufelisha. Lakini nani yule Mtunisia yule Mtunisia ni mwalimu wa viungo, kwa sababu kipindi kile misimu yote minne timu ya Simba inaonekana ilikuwa inagongana, sawa, inacheza kwa pumzi muda wote, wachezaji wanakimbia muda wote. Unaweza kuwalaumu wachezaji, kumbe mazoezi ya fiziki ni mazoezi ya kijinga. Lakini ukiangalia vile vile wachezaji wa Simba, wao unaweza kusema wajitume, kumbe hakuna, mazoezi ni mabovu. Alafu ngoja nikwambie kitu. Wachezaji huwa wanamchukia sana mwalimu wa fiziki. Mwalimu wa fiziki ndo kocha wa kwanza kuchukiwa kwa sababu hamna mazoezi magumu kama mazoezi ya fiziki. Mazoezi mechi ile kucheza mpira ile ni sawa sawa na yani ni picnic, mchezaji ile anaenjoy. Lakini mazoezi ya viungo ndio mazoezi ambayo wachezaji wengi wanayachukia. Kwa hiyo mwalimu yule alikuwa yuko very serious. Umeelewa? Ndio maana wakamvumishia tetesi fulani, akaja akafanya nini? Akaondolewa. Lakini all in all, Simba wamrudishe mwalimu wetu. Kwanza yule mwalimu anaipenda Simba. Yaani yule ni Simba fans.
GB 68, una maana kwamba sababu nyingine ya Robertinho kuondoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club ni kinachangiwa na wachezaji wake.
Wachezaji wake na yule benchi la ufundi. Yaani mwalimu wa makipa, umeelewa na mwalimu wa physics wamechangia sana kumfelisha nani? Na ni kumfelisha mwalimu wetu Mr. Robertinho. Lakini Robertinho kwenye techniques za uwanjani, on the pitch alikuwa mpaka yani mpaka tunafungwa na Yanga hana tatizo. Hawa walimu wawili, mwalimu wa makipa na mwalimu wa physics ndio alomfelisha.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndio alomfelisha. Umeelewa? Yaani tena Simba wamechelewa sana kumwacha huyu mwalimu wa nani? Mwalimu wa makipa yule. Na kumpa nini? Kumpa ukiateka. Yule naye alitakiwa aondoke vile vile. Kwa sababu yule mimi nimemfuatilia kuanzia Azam. Yule amwafelisha makipa wa Azam na kaja huku kawafelisha makipa wa Simba. Na yule mwalimu wa fiziki vile vile ni mbovu. Umeelewa? Uwezo wake unaonekana uko chini. Umeelewa? Uwezo wake uko chini.
Kwa hiyo una suggest kuwa Robertinho arudi kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Viongozi washaamua, tunaheshimu maamuzi ya viongozi. Sasa watakuwa kama wanafiki wakimpeleka wakimuondoa hapo akafanya nini? Wakamrudisha. Lakini kwa sababu kashaondoka anaweza akarudi next time, lakini not for this time. Sasa hivyo tutafutie mwalimu mwingine kwa sababu hilo alishaamua, tumeheshimu mawazo yao. Basi it's okay. Sehemu yote panapoharibika jambo lazima apatikane mtu wa kuwajibika. Kwa hiyo kashawajibishwa, basi baki hivyo hivyo, tuletee tu mwalimu mwingine ambao naona anafaa, kwa sababu uongozi wangu mimi nina uhakika hujawahi kufeli katika kuleta makocha, na ndio maana wamechukua muda mrefu, sawa eh? Ndio maana tunatakiwa mashabiki tuwape utulivu, watulie, na hata nyinyi waandishi wa habari wapende utulivu, watulie, ili tutafutie mwalimu aliyokuwa nini, aliyekuwa bora, kwa sababu I'm sure sisi Simba ndio tunaenda kuibeba, sawa, kubeba mashabiki wote milioni ngapi? Milioni 70 kwenye mabega yetu. Umeelewa?
Kwa lugha rahisi unasema bado pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuna watu inabidi wasafishwe.
Katika benchi la ufundi, lakini sio kwa wachezaji. Kwa wachezaji bado wako vizuri, unaona?
Benchi la ufundi
Benchi la ufundi pale yule mwalimu wa makipa anatakiwa tuache.
akitoka inabidi aje tena mwalimu wa goalkeeper.
Atafute mwalimu mwingine. Ikiwezekana atafute yule Brazil wetu. Yule alikuwa yuko vizuri, alimbadilisha sana Aishi Manula, alimbadilisha sana Ali Salim, makipa wote walikuwa vizuri. Hata Feruzi yule katengenezwa na yule mwalimu. Yule mwalimu alikuwa yuko vizuri. Hata Diarra naye ukiangalia sana Diarra alivyokuja tofauti na alivyokuwa, lakini techniques nyingi, sawa, strategy nyingi amepewa na nani? Na yule mwalimu Brazil. Yule mwalimu alikuwa yuko vizuri.
Tetesi za usajili bado dirisha dogo halijafunguliwa, lakini zishaanza kuvuma kwamba kuna hawa wanaenda huku, hawa wanaenda huku. Kuelekea katika dirisha dogo la usajili, unatamani kuweza kuona Simba inaboresha ni sehemu gani ya kikosi chake waweze kuboresha kuelekea katika hilo dirisha dogo la usajili ambako unaona hii sehemu ni kama inavuja hivi.
Kwanza first of all tupate striker mmoja mrefu ambaye atakuja kumreplace Bocco. Umeelewa? Kwa sababu mwalimu sometime alikuwa Mr. Robertinho analazimika kumtumia John Bocco kwa sababu Moses Phiri pamoja na Jean Baleke hawa ni wafupi. Alafu Moses Phiri yule ni namba 10, namba 10. Moses Phiri anaweza kucheza namba 10, 11, hata namba 7 anacheza. So striker pale ni Baleke na John Bocco. Kwa hiyo aje mtu pale wa kusaidiana na John Bocco, yaani mrefu mwenye 8 ndefu, kwa sababu ya falsafa za mpira wa nini? Wa kibingwa bingwa ule, mipira mirefu. Kwa lazima apatikane beki anaweza kawala nani forward, anaweza kawala mabeki akashuka na mipira chini au akaidonoa kwa vichwa, alafu watu wengine wanaenda kumalizia nini? Kumalizia shughuli. Alafu ukija upande wa katikati hapa tupate namba 6 kiungo mkabaji typical.
Asilia.
Kiungo asilia. Au ikiwezekana mwalimu atafute center back mwingine wa kusaidiana na Enoch Inonga na nani? Na Kennedy Juma. Alafu Che Malone Fondoh aende akacheze namba 6. Kwa sababu Che Malone Fondoh nimemfuatilia hata Coton Sport ashawahi kucheza namba 6. Hata playing style yake ukiangalia Che Malone Fondoh ana uwezo wa kucheza namba 6. Umeelewa? Kwa hiyo kama wanaweza kufanya hivyo, viongozi wanaweza kufanya, au kama watapata typical namba 6 basi watuletee namba 6 ili asaidiane na nani? Asaidiane na kina Kanuti na Mzamiru ili Ngoma aweze kucheza namba 8. Kwa nini? Kwa ufasaha.
Hizi tetesi ambazo zinasema huenda Jean Baleke pamoja na Moses Phiri wakaelekea katika mtaa wa pili kule ni za kweli?
Mtu.